Wacha mawakili wakuje. Ita mawakili wengine.
Pita pita hapa baba.
Habari yenyu?
Nzuri.
Mko salama?
Tuko salama.
Tumekuwa na koti mzuri. Mlikuwa mnaona? Nyinyi nyote. Mmesikia tumeambiwa tarehe ngapi?
20 21st
Eh? 20th of Mkiwa nje mnajua?
May.
Aje.
Si wametuwekea ka TV pale.
Mliwekewa TV. Lakini mmeona tumeendelea vizuri. Nataka nichukue nafasi hii kushukuru koti letu la Kenya, si ndio? Kwa sababu tumesubiri vizuri na amani. Na vile kesi imeendeshwa tumeona inaendeshwa vizuri, si ndio? Hata ingawa mashahidi wanakuja na wanashindwa na kutoa ushahidi, maana ni ushahidi wa uongo. Ushahidi wa unanielewa? Kwa hivyo tutarudi hapa mwaka ujao, mwaka
Ujao
tarehe ngapi? 20 mwezi wa
21 na 22.
Is it May?
Tutarudi tarehe 20, 21, 22 mwezi wa 5.
Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 5? Oh, mwezi wa 5.
Mwaka ujao.
Kweli tutakaa. Tutakuwa tumepata tikiti ya kurudi. Nataka niwashukuru sana nyinyi nyote, kila mtu ajipigie makofi vizuri. Pia vurugu yoyote, mmeweka amani na tumekaa vizuri, si ndio? Na tunawashukuru sana kwa kusupport hii event, kusimama na sisi, kusimama na askari, hatujasikia mfurugano, sio ni kitu ya umuhimu. Na naamini ya kwamba vile tunaendelea haki itapatikana, lakini ishapatikana.
Itapatikana.
Ishakuwa. Ukiona wazee wala wanakuja kutoa ushahidi, wanashindwa mpaka kukalia kiti, wengine wanashindwa mpaka kuongea, maana hawajui ni statement waliandiki. So tusubiri vizuri. Ushahidi wa uongo ulikuwa kutoka wakati ya Yesu, hata saa hizi unaendelea.
Endelea.
Wacha wakili ya
Habari zenu? Nzuri. Koti imesema kwamba
Na pia tunashukuru hawa maofisa, ni ofisa wazuri sana. Sasa mnafaa kuwanunulia chai, si ndio? Unaona wakati marodi block ziliondolewa, si amani iliishi? So next time nyinyi muangalie hii maneno.
Asanteni sana.
You are our brothers and sisters. Na unione kabla uende.
Asanteni sana. Ile vita tulikuwa tunapigana jana ya mageti zifunguliwe, tulikuwa tunapigana vita ya Wakenya, sio ya Maina Njenga, kwa sababu mwananchi hapaswi kukatazwa kuingia mahakamani. Na nikaambia askari tunapigana mpaka vita yao, kwa sababu siku moja mama yake atataka kuingia mahakamani akatazwe, kijana yake atataka kuingia mahakamani akatazwe, bibi yake atataka kuingia mahakamani akatazwe. Kwa hiyo mahakama imesema asante sana kwa nyinyi kwa sababu ya kumaintain peace na kuwa orderly, na imesema ni asante sana. Mutuke umutaikie warigai na tumure na tatha ino Kenya tia mukoria mugeni ikirinyaga ya itungati. Tumutaikie warigai na tumure na tatha ino Kenya tia mukoria mugeni ikirinyaga ya itungati. Mwaremwo gũikarania na itungati na itirĩ mĩigua ta njege. Nũkiũke tũmũtaĩkie warigai na tũmũre na tatha ino Kenya tia mũkoria mũgeni ĩkĩrĩnyaga ya itungati.
Niguo murega murega nyothe. Mimi nachukua hii opportunity ya kuwashukuru sababu bila nyinyi tungevurugwa sana jana, lakini mlisimama imara. Na unajua hii nguvu ya mwananchi hakuna hata maji ama sitima inaweza simamisha. Mwananchi akishaamua yeye ndio mwisho. Na katiba yetu kipengele ya kwanza inasema power iko kwa wananchi.
Wananchi.
Ile mtu inaitwa kingpin.
Kingpin ni mwananchi. Kwa hivyo sisi tuangalie namna hii. Nani ametuleta kotini siku 3? Tunafurugwa, tunasukumwa. Si mnajua mwenye ametuleta? Kwani 2027 tutachukua kura sisi wote? Tutarudia tena hii makosa?
Hapana.
So sisi tunajua ule mtu ametuleta kotini ni Gachagua. Na Gachagua. Tuemwe. 2027 tutachukua kura kutoa Gachagua. Timu yake hatuogopi. Haya, twendeni.
Haya, asanteni.
Tunapoendesha hii kesi na tumeona ya kwamba tutaenda na tuimalize na amani. Mwenyezi Mungu tunakuuliza utubariki sisi zote. Bariki askari wote ambao wameshiriki katika hii kikao. Bariki majaji wetu wote. Bariki kila mmoja wetu. Hata kumbuka rais wetu, kumbuka viongozi wote wa Kenya, kumbuka hata wale wote ambao wako.